Na hii ni Uhondo TV na kuletea taarifa kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Langu jina Debora Munisi. Jeshi la polisi mkoa wa Mtwara linamshikilia Somoe Mohamedi mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa Dihimba wilaya ya Mtwara, kwa kosa la kumchoma moto katika viganja vya mikono yote mtoto wake wa miaka 5 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la awali katika shule ya msingi Namanjele. Polisi Mtwara wamesema, nikianza kwa kunukuu, tukio hili limetokea tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka 2022 majira ya saa 10 kamili huko katika kijiji cha Namanjele, ambapo mtuhumiwa alitenda kosa hilo kwa kuweka nyasi kavu katikati ya viganja vya mikono ya mtoto huyo, kisha akamfunga kamba mikononi na kuwasha moto kwa kutumia kiberiti. Mtoto huyo alifanyiwa ukatili huo baada ya kutuhumiwa kuiba, yaani kudokoa dagaa, na kwa sasa yupo chini ya uangalizi wa afisa ustawi wa jamii Mtwara vijijini na anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ligula. Jeshi la polisi mkoa wa Mtwara linakemea vikali ukatili huu na ukatili wa aina nyingine dhidi ya watoto, na hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa wote wanaoendelea kuufanya. Tunashauri njia stahiki zitumike kuwafunza ama kuwaonya watoto na sio kuwafanyia ukatili. Mwisho wa kunukuu. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali.